Hamjambo wapendwa, nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Ujumbe wetu wa leo unaitwa Huduma za Bwana Hudumu Milele. Huduma za Bwana hudumu milele. Mara nyingi sisi tukiwa wanadamu tuko na mambo tunafikiria, na mara nyingi tunatoka nje ya maneno kwa sababu tunajiona tusivyo. Kwa hiyo hivi leo tutaangalia jinsi huduma za Bwana ziko kwetu milele na milele. Kama wokovu kweli ungekuwa unategemea sisi, nafikiri tungeshindwa mapema, lakini kwa neema ya Mungu hautegemei sisi, unategemea yeye. Wakristo wengi wanafikiria Mungu alikataa wanawake wa Israeli, na kwa hiyo sisi ni kama vile serikali ya Mungu ilipinduliwa, sasa ikawa mikononi mwetu sisi watu wa mataifa. Lakini mpango wa Mungu si huo, na Mungu hana maana kabisa ya kukataa wanawake Israeli, na pia hana mpango wa kututema sisi nje miaka ijayo. Waisraeli wako ndani na sisi pia tuko ndani, kama vile tunaenda kuona kwa kifungu chetu leo ambacho ni Warumi 11 mstari wa kwanza na wa pili, kisha nitaruka mstari wa 29 hadi wa 20 wa 32. Hapo ndio ujumbe wetu unapatikana. Kwanza kabisa nitakisoma chote, kama nitasoma hizo vifungu halafu nitaelezea. Huyu ni Mtume Paulo anasema, basi nauliza, je, Mungu aliwakataa watu wake? La hasha! Mimi mwenyewe ni Mwisraeli, tena uzao wa Abrahamu kutoka kabila la Benyamini. Mungu hajawakataa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawakataa watu wake ambao yeye aliwajua tangu mwanzo. Je, hamjui yale maandiko yasemao kuhusu Eliya, jinsi alivyomlalamikia Mungu kuhusu Israeli? Hapa ni Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ambayo Eliya alikuwa analalamikia Mungu, anasema, wameua manabii wako wote, wamekataa sheria zako, na hivyo wananitafuta waniue. Mungu alimwambia kuna watu nimejihifadhia mwenyewe. Hiyo ni muhtasari tu. Mstari wa 29. Kwa maana akishawapa watu karama, Mungu haziondoi wala wito wake. Kama vile ninyi wakati fulani mlivyokuwa waasi kwa Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa sababu ya kutotii kwao. Mstari wa 31, hivyo nao Waisraeli wamekuwa waasi ili kwamba wao nao sasa waweze kupata rehema kwa ajili ya rehema za Mungu kwenu. Kwa maana Mungu amewafuga wanadamu wote kwenye kuasi ili apate kuwarehemu wote. Bwana Yesu asifiwe. Najua hicho kifungu kimebeba maswali mengi ya kuwa haitegemei sisi. Hii ni neema tunapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni ya bure. Hakuna vile tungeipata kwa njia nyingine, ni neema. Anasema sisi tulikuwa waasi, Wayahudi wakawa wao ndio wanamtumikia Mungu. Lakini pia ikageuka, Mungu akawahamishia uasi kwao, sisi tukaingia ndani. Na Mungu anasema katika mstari wa 31 ya kuwa Waisraeli nao wamekuwa waasi, ili kwamba na wao sasa waweze kupata rehema kwa ajili ya rehema tumepata. Nataka upige mstari kwa hii neno rehema. Sio kitu tumefanya, hii ni neema tumepatiwa. Na kwa hiyo Mungu amewafuga wanadamu wote kwa uasi ili apate kuwarehemu wote. Wakati unajihisi kama kwamba wokovu ulio nayo ni bidii fulani ulifanya, hiyo naamini kitu ambacho hakipo, ni neema. Mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili, Paulo ameanza kuuliza swali. Anauliza, je, Mungu amewakataa watu wake? Na ndio uone jinsi, ndio hii swali iweze kukusaidia kuelewa, lazima uangalie mambo zaidi ya haya maswali. Kwa barua yote ya Warumi, Mtume Paulo amekuwa akizungumzia marumbano ambayo alikuwa kati ya Wayahudi ambao ni waamini na watu wa mataifa ambao pia ni waamini. Ni kanisa moja liko na hili kundi mbili, na mambo anazungumzia ni hizi kundi mbili, ndio sasa aone, awasaidie kuona neema ya Mungu ni ya milele. Watu wa mataifa ama watu ambao ni Wayunani walikuwa wanafikiria sababu Injili imekuja kwao, sasa wao peke yao ndio watu wa Mungu, na kwa hiyo Mungu ametega watu wake Wayahudi. Huo ndio ulikuwa msimamo wa watu wa mataifa ambao walikuwa kwenye hili kanisa la Warumi. Lakini Paulo akaendelea kuwashawishi ya kwamba neema ya Mungu inadumu milele, na mwenyewe akajitoa kama mfano. Kama wangekuwa wamekataliwa, basi na mimi niko hapa, na of course baadhi ya wengine ambao walikuwa pale ndani. Na Paulo akatoa mifano yake hata sehemu zingine za maandiko yake. Kama kuna mtu alihitaji ategwe na akataliwe na Mungu na asiwahi kutajwa karibu na mambo ya Mungu, ilikuwa Mtume Paulo. Sababu Paulo alikuwa na lengo ya kuharibu kanisa ya Mungu. Huyo ndio mtu alifaa ategwe na aondolewe kabisa kwa watu wa Mungu, lakini yako ndani. Paulo anasema Mungu alimuonyesha neema wakati alimuonyesha rehema ndio aweze kufikishia watu wengi imani ya Yesu. Kwa hiyo kama Mungu angekuwa anawacha kufanya kazi na watu ama kuonyesha Wayahudi neema, angelianza na Paulo. Katika Agano la Kale lote tunaona Waisraeli wakigeuka na kuacha njia za Mungu na maagano yake. Lakini kila wakati, hata wakati walikuwa uhamishoni, Mungu alikuwa anawatumia nabii awakumbushe agano lake ni la milele. Nyosheni njia zenu, nirudieni mimi, sababu nilijifunga na nyinyi na hakuna vile nitawaacha. Kwa hasa kusoma kitabu ya Judges ndio nashindwa kwa Kiswahili nasemaje, kuna njia fulani ilikuwa inaenda, wanakuwa waasi, wanapelekwa uhamishoni, wanatubu wakiwa uhamishoni, wanarejeshwa. Ilikuwa inazunguka hivyo, sababu Mungu hawezi kujikana. Sababu akigeuka kwa maneno aliahidi, itakuwa si Mungu tena, itakuwa haitegemei yeye, bali inategemea sisi, lakini sio hivyo. Kwa hivyo wapendwa, ama mpendwa, nataka kukuhimiza, ahadi za Mungu kwako ni za milele. Mara nyingi watu wanafikiria sababu nimekuwa na upungufu hapa na pale, Mungu ameniwacha. Na wengi kwa kuhubiriwa hivyo wanaishi maisha iko na shida sana, sababu walishindwa. Na hasa dini zetu zinatuletea uoga kwa kutofahamu hii neema ya Mungu ambayo ni ya milele. Mwito wa Mungu haubadiliki, unabaki pale pale. Tuangalie mstari wa 29. Kwa maana akishawapa watu karama, Mungu haziondoi wala wito wake. Mungu akitenda ametenda. Wanadamu na shida zenu sawa, lakini Mungu akiwapa karama haiondoi, na wala wito wake ni wa milele. Katikati ya mstari wa 2 na 29, Paulo amekuwa akifanya kesi kuhusu Wayahudi wengi ambao walimkataa Yesu, lakini yeye hajawakataa, na amenyoosha mkono wake na akaleta Wayahudi ndani. Angalia jinsi ufalme wa Mungu unapanuka. Na Paulo anasema sababu yenu nyinyi Wayahudi kuingizwa ndani haikuondoa umaarufu wa Wayahudi kwa mipango ya Mungu. Na kupitia kwa Wayahudi baraka Mungu alikuwa nazo zimekuja kwa dunia yote, na tayari amefanya hivyo. Nataka ukumbuke ahadi baba yetu Abrahamu alipewa. Kupitia wewe nitabariki dunia yote ama ulimwengu wote. Ilikuwa inalenga hivi. Ndani ya Kristo haya mambo yamewezekana. Paulo anafunga hiyo kwa kusema karama ya Mungu na mwito wake haubatilishwi. Mungu ameahidi na imekuja kupita. Mwito wa Abrahamu kama vile nimetaja ni baraka kwa mataifa yote, na ikishatoka imetoka, na kuhitimishwa kwake ni ndani ya Kristo. Mwito wake ni kwa Yesu Kristo. Mungu hajawatenga Waisraeli. Mungu hatatega sisi ambao ameita kwa mwili wake. Shida zetu wanadamu ni kufikiria tunaweza gawa Mungu kwa makundi na vikundi. Haiwezekani. Hatuna uwezo kabisa. Karama ya Mungu ni anatoa, na akitoa ametoa. Tunatakiwa kuwa na furaha iliyoje sisi ambao ameita kwa wakati huu na tumekubali mwito wake. Kumbuka babu zetu wa mataifa waliishi nje ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zetu Wayahudi nao waliishi ndani ya mipango ya Mungu. Mungu akapindua, sababu amesema amebariki kila kundi ya watu na uasi, ili atakapotuonyesha rehema yake tuikubali na tumshukuru. Mungu hajatupilia watu wake Israeli. Kwa hiyo hata sisi tuko na uhakika hatatutupilia mbali. Tuko na urithi wa agano ya milele ndani ya Kristo. Mungu hatatuacha, sababu vile hatawacha mwana wake Yesu Kristo, tuko ndani yake. Hivyo hivyo itabaki milele. Katika Warumi 8, Paulo aliuliza swali, na swali yenyewe ni yale maswali hayataki majibu, yanataka afungue akili. Kwa kimombo yanaitwa rhetoric questions. Aliuliza, ni nani atakayeweza kututenga na upendo wa Kristo? Jibu la wazi ni kwamba hakuna na si yeyote. Kwa hiyo sio rahisi kutenganisha upendo wa Mungu na watu wake. Jambo moja ambalo aliguzia kwa sura ya 8 hiyo, alisema hata mambo yajayo, wacha yale tuliyo nayo sasa. Najua yale tuliyo nayo labda yanatutisha sana, kuna mengine yanakuja. Hata hayo tunaambiwa hayataweza. Sababu upendo wa Mungu na huruma zake kwa upande wetu zinadumu milele na milele. Labda uko na shida imekukalia vizuri kwa wakati huu. Labda uko na changamoto ya kazi. Labda uko na ugonjwa hata unatishia maisha. Lakini Mungu anasema hizo zote zimehesabiwa, baadhi ya zile vitu haziwezi. Ni furaha iliyoje kuhesabiwa kwa kundi la watu wa Mwenyezi Mungu. Mstari wa 30 hadi 32. Kama vile nyinyi, sasa anazungumzia watu wa mataifa. Kama vile nyinyi wakati fulani mlivyokuwa waasi kwa Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa sababu ya kutotii kwao, kwao ni Wayahudi. Hivyo nao Waisraeli wamekuwa waasi, ili kwamba wao nao sasa waweze kupata rehema kwa ajili ya rehema za Mungu kwenu. Kwa maana Mungu amewafunga wanadamu wote kwenye kuasi ili apate kuwarehemu wote. Najua mara nyingi ukiangalia mambo ya Mungu huwezi yaelewa kwa hii level yetu ya wanadamu. Hii ni kumbuka, Waisraeli walifanya nini ndio wachaguliwe na Mungu? Ndio tuanze neema hapo. Hakuna. In fact, Mungu alipotuma Musa ilikuwa shida wao kuelewa hii ni habari gani. Mungu wa baba zetu amenituma kuwaokoa. Sisi nasi Yesu Kristo amekuja kuwaokoa. Hakuna kitu tulifanya. Hii ni neema tupu na bure. Kwa hizi mistari Mtume Paulo anaelezea rehema za Mungu ambazo zimefunguliwa kwa watu wote, Wayahudi na watu wa mataifa. Anatuonyesha ya kwamba watu wa mataifa ambao wakati fulani walikuwa hawajapokea rehema, sababu ya anaonyesha jinsi sisi Wayahudi, samahani, wacha nirudie hiyo point. Anatuonyesha sisi Wayahudi vile tulikuwa nje ya rehema zake, tumeipokea kwa sababu Wayahudi ambao ilikuwa chimbuko la Yesu Kristo walimkataa. Sasa sisi kupitia huo mwanya tukawa tumekubalika. Hivyo hivyo Wayahudi nao wakawa hawaamini, lakini wakiona vile rehema imeletwa kwetu, wao pia watapata hii neema. Shida ni kwamba watu wa mataifa kwa sasa wanaenda na vifua zikiwa juu, wakiona wanapendwa na Mungu kuliko vile anapenda Waisraeli. Sio hivyo. Rehema ya Mungu kama vile tumesoma haivutiliwi mbali. Ikiingia imeingia, na iliingia kwa Wayahudi. Hii ni muda kidogo tu wa mpito, ili watu wote ambao Mungu alilenga wakuwe ndani yake wawe ndani. Mtume Paulo hapa anatusaidia kuelewa jambo kubwa ya kwamba rehema ya Mungu haina kipimo na haipatiwi watu fulani ikanyimwa wengine. Ndani ya Yesu, kama vile kitabu ya Efeso inasema, alilenga kutengeneza mtu mmoja kutoka kwa makundi mawili. Nataka ukumbuke ya kwamba Wayahudi miaka yote walijua wao ni watu wa Mungu, hakuna wengine. Na wakati Yesu amekuja akafungua milango kwa watu wa mataifa wakaingia, ikawa ni kero kubwa kwa Waisraeli. Mbona anafungua milango kwa watu ambao wanatakiwa nje?
Kumbuka hata malumbano mengi ya hizi imani za Wayahudi na watu wa mataifa, walitaka watu wa mataifa watii sheria zao. Yesu anatuambia hizo hazina maana. Cha muhimu ni neema yangu ambayo nimefungua kwa kila moja. Wapendwa, natumaini tumeweza kuona neema ya Mungu kwa njia za kipekee. Zote wanadamu, dhambi ziko kila mahali. Tutaziguza, tutazitenda, tutazitembea. Lakini jambo la kwanza na la muhimu tuelewe, haitegemei sisi. Mwito wa Mungu anatuita hata akijua madhaifu yetu. Mwito wa Mungu anatujua na akijua kesho yetu ama hali yetu si safi. Ndio ibaki wokovu ni kwa neema. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwahimize, mambo Mungu amekupa, hakuna mtu ataondoa. Na jambo kubwa ametupatia ni baraka ya wokovu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tuko hapa na tunaenda kuishi naye milele na milele. Maisha ya milele imeanza na inaenda ikiwa bora kila siku. Kwa hiyo nawashukuru na natumaini kuwa hicho kifungu kimetusaidia kujibu maswali magumu ya Wayahudi na watu wa mataifa, nafasi yao ndani ya Mungu. Wacheni tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ahadi zako za hakika. Asante kwa baraka zako ambazo haziwezi kuvunjwa na mtu hata mambo yajayo. Tusaidie kuishi huu kweli, sababu ulisema tukijua ukweli utatuweka huru. Tumalizie uoga na hofu ya kufikiria kwamba kuna siku itakuja ututege. Umetuahidi hautafanya hivyo vile hujatega wana wako wa Israeli. Tunakushukuru. Nashukuru kwa wale watakaosikia huu ujumbe, wabariki kupitia huu, na mimi nisaidie wakati mwingine nipate neno la kulisha watu wako. Ni ndani ya Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, naomba na kuamini. Amina. Barikiweni wapendwa, Mungu awe nanyi. Tusimame kwa ahadi zake zilizobarikiwa, zilizobadilika na zisizoweza.